Yes, of course, leo tupo kwenye birthday kubwa kabisa ya mdogo wetu Judith. Dadangu kipenzi kutoka Sisters nini?
Dada, sweet dada.
Sweet Dada. Eh bwana, unalizungumziaje ile party la leo kuhusiana na mdogo wako?
Kwanza Judy mimi ni mdogo wangu. Na kama unavyoona yani kume happen, mtoto mdogo kajaza watu, watu wengi, shughuli imependeza.
Ala.
Kwa hiyo alhamdulillah tunaomba tu shughuli ishe salama.
Eh bwana, unawaambiaje watu wanaomchukia Judith siku ya leo?
Hiyo imekula kwao. Kwanza mtoto watu hana shida na mtu. Yaani kama ukimchukia wewe tuna chuki zako. Kwa sababu hana shida na mtu. Sio shida zake Judy, ana adabu, ana heshima, na ndio maana watu wengi wamekuja hapa leo, mpaka watu wazima kwa sababu ya Judy.
Kwa asilimia kubwa wewe umehusika, nimepata taarifa hiyo. Eh bwana, mmewezaje kuikamilisha hii?
Ni maelewano na makubaliano tu. Mdogo wangu ana heshima, anasikiliza, anaelewa. Kwa hiyo ukimwambia fanya hivi anafanya, fanya hivi anafanya. Ndio maana tumefikia hapa tupofikia leo.
Safi kabisa. Wanakuita nani jina lako?
Naitwa Mwajati.
Kutoka wapi?
Kutoka hapa Kinondoni Moscow.
Haina noma, mimi nakukubali sana dadangu. Tisha.
Hamna shida.
Bana, kuna dada mmoja ambaye aliweza kuonyesha kwamba yeye anapiga gospel na anatoa sapampa. Huyu dada kwanza, kuna mamangu huyu hapa. Mambo vipi dada?
Poa, mambo kabisa, burudani kabisa.
Naona una enjoy. Furura. Eh bana, unampa neno gani ndugu yako Judith?
Amependeza, tunafurahi, tuna enjoy kama hivi.
Eh bwana, mimi nasemaje? Wachawi wote unawaambiaje kuhusiana na shughuli hii?
Washindwe walegee, si tupo na tunafurahi, ndo kama hivi unavyotuona.
Haina noma. Eh bwana, niko hapa sambamba na wanaume ambao pia ni kama ndugu zake mdogo wetu. Mambo vipi mjomba?
Shule ya kina mama.
Shughuli ya kina mama, lakini wewe kama mdogo wako Judith, kama ndugu yako, si kama nani, unalizungumziaje swala la leo kwanza?
Judith ni mjomba wangu.
Mjomba wako.
Familia yake naifahamu vizuri. Ndio maana hapa leo sawa nimekuja kushirikiana naye kuendelea hii shughuli. Sikai kwa shughuli kama hivi muda huu mpaka saa 9 saa 9 naenda sasa hivi. Sijai kwa shughuli kama hivi. Na kutokana na Judith ni mjomba wangu na namheshimu na familia naendelea nayo vizuri, mama yake, baba yake, wote naheshimiana nao. Ndio maana nimekuwa mpaka saa hizi hapa leo.
Na hii sio harusi, sio send off, wala sio party, sio aina gani. Hii ni birthday tu.
Ndio.
Eh bwana, je, ingekuwa harusi ingekuwaje?
Usinyi kwa balaa mpaka asubuhi.
Eh bwana, mambo vipi?
Eh?
Mambo vipi?
Mama poa kama kawaida.
Umechangamka?
Sana kabisa.
Eh bwana, naambia neno moja, wape neno moja watazamaji kuhusiana na mambo ya birthday.
Ah?
Wape neno moja watazamaji kuhusiana na haya mambo ya birthday.
Mimi hapa wazo kwa mimi. Watazamaji sawa. Basi dai imefana aso bwana. Ya mjomba wangu Judy. Imefana vizuri na imeendelea vizuri, nashukuru Mungu watu wameitika.
Au sio? Nakubali sana mjomba. Mjomba umepoa. Kuna mdada wa gospel hapa. Kuna mdada wa gospel amekuja kutofauti kabisa na amenishangaza. Hii ni birthday kubwa sana. Lakini udada alikuja na style yake. Eh bana, ilikuwaje kwaje mpaka umekuja na gospel? Hebu tupe neno moja.
First of all, I'm proud to be Christian. Najivunia kuwa Mkristo, napenda dini yangu. And third, napenda kueneza Injili katikati ya watu like that. Yes.
By the way, umeua sana. Mimi nimekubali. Hicho ni kitu kizuri, una kitu kikubwa sana.
Asante sana.
Sapampa.
Asante sana.
Haina noma basi, saluti sana. Big up. Eh bana, niko na kikundi kama hivi unavyokiona. Mambo vipi dadangu?
Poa.
Pambe sio pambe?
Pambe.
Shughuli umeionaje kwanza mdogo?
Shughuli tunayo na shughuli tunatamba nayo.
Mdogo wako kama Zuchu.
Mdogo wangu kama Zuchu kapendeza, sio shida zake mjini.
Lipstick, lip shine, nguo nyele nyele.
Nguo nyele nyele, nguo pambe, nguo ya kwanza, nguo ya pili na nguo ya tatu, sio shida zake, kavuka.
Eh bana, mpe neno moja zuri mdogo wako.
Nampenda sana Judy mdogo wangu, miaka 100 ulipo wewe na mimi nipo kabisa.
Anakupepea nyuma huko.
Nipepe udugu wangu, wadugu zangu hao.
Wapige kelele, waambie pige
Piga kelele
Shughuli pambe tu wewe.
kelele.
Shughuli tunayo na tunatamba nayo.
shughuli tunatamba nayo.
Kaweza Judy, kaweza tena.
Da madoa, da madoa.
Asante sana. Bwana, iko fresh sana. Mimi nafurahi na kuenjoy zaidi. Yuko dadangu kipenzi, yuko na vitu vyake. Mulika, mulika, mulika. Yuko na vitu vyake kabisa. Mambo vipi? Dadangu umekuja kwenye birthday ya mdogo wako. Unaizungumziaje? Unataka neno moja tu kwako. Bwana, dada hajisikii, dada hajisikii. Amekubali. Unaizungumziaje?
Shughuli ya mdogo wetu ipo pambe, shughuli nzuri, pambe tu. Kama unavyoona tumejaa. Mambo yapo lelele. Mambo ni mengi, muda mchache.
Shida sio zake.
Sio shida zake mdogo wangu.
Haina noma. Unampa neno moja kubwa kabisa la kuminspire. Neno gani ambalo unampa mdogo wako?
Nampenda sana mdogo wangu, ana heshima, hajawahi kutukosea sisi watu wazima. Nampenda sana.
Safi kabisa. Bwana, niko na mdada fulani hivi jinsi ulivyomuona, amenoga, amependeza na amekuja kwenye kufanya ajira yake na nini na fursa kupitia shule ya Judith na mambo mengine yanaenda poa. Mimi namaliza hivi, lakini tutakutana baadaye kupitia Jemedari TV. Say away.